Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni mimi mtumishi wako Pastor Ongoro. Niko tena kukupatia ujumbe ambao utakujenga katika imani. Ninaanza kwa kukupa kibwagizo cha kwanza ya kwamba ikiwa umeolewa na mwanamke mkali na anapenda kukutetesha, basi wewe vua tu nguo zote alafu uwe uchi mbele zake, alafu uanze kucheka. Hakuna mwanamme anayebishana na mwanamke ambaye yuko uchi. Kwa hiyo ikiwa umeolewa na mume wa kelele na mume wa kuteta, wakati ameanza kelele na kuteta, vua nguo zote alafu muangalie ukicheka. Katika hii dunia hakuna mwanamume anayebishana na mwanamke aliyetupu. Kinachofuata unajua. Hiyo tunaipata kwa kitabu cha Mwanzo 2:24 inayosema kwamba Adamu na Hawa wote wawili walikuwa uchi na hawakuoneana haya. Kwa hiyo mkiwa uchi nyote wawili ama mmoja akiwa uchi, mambo inakuwa sawa na hakuna kuteta, hakuna kubishana, hakuna kuoneana haya. Ni maisha ya songe katika ulimwengu ya kutafuta viumbe waje duniani. Naenda kukupatia ujumbe wangu wa leo ambao naenda kwa ufunuo wa ndoto. Mara nyingi tunaota ndoto, mara nyingi tunaona vitu katika maono, lakini hatufahamu maana yake. Je, umewahi kuota ndoto ya kwamba unapaa? Umewahi kujiona katika maono kwamba unapaa? Na kupaa kuna maana gani? Kama unataka kujua maana ya ndoto, tembea na mimi leo, kwa sababu nataka kufunua ndoto. Wakati umelala, unajiona huko kwa mawingu, unapaa, unabembea. Huwa inamaanisha nini? Kupaa ni kuwa katika utukufu wa juu zaidi, kwa sababu umepita vitu vyote vilivyo duniani, uko kwenye anga unapaa. Inamaanisha kama wewe ni mtumishi, basi utapaa katika utumishi, utaongezwa utukufu. Kama wewe ni mwimbaji, utaongezwa utukufu wa kuimba. Kama wewe ni mchungaji, utaongezwa nguvu za Roho, kwa sababu kupaa, wote waliopaa katika Biblia walikuwa wamechukuliwa na Mungu katika utukufu tofauti wa maisha ya milele. Tunaanza na wa kwanza aliyepaa katika Biblia. Wa kwanza aliyepaa anaitwa Henoko. Henoko katika kitabu cha Mwanzo 5:22 mpaka 24, Henoko alipaa na akaenda na Bwana. Na maandiko yanasema Henoko alipaa akaenda na Bwana kwa sababu ya tabia zake kuwa nzuri na matendo yake kuwa mazuri, akapaa na Bwana akamchukua akaenda naye mbinguni. Kwa hiyo Henoko ni mtu wa kwanza kupaa, na hakupaa kwa ajili ya dhambi wala kwa ajili ya shida. Alipaa kwa ajili ya kuinuliwa katika utukufu. Kwa hiyo wewe nao ukiota ndoto ya kwamba unapaa na umevaa nguo nyeupe, unapaa huko mbinguni, unapaa tu, jua ya kwamba kama bado uko hai duniani, jua ya kwamba unainuliwa katika utukufu wa utumishi na utukufu wa duniani. Pengine unaweza kuwa na utajiri wa dunia kwa vile Mungu anaenda kukubariki. Pengine unaweza kuinuliwa katika viwango vyote vya maisha yako, maana kupaa ni kuinuliwa juu katika utukufu. Sehemu ya juu ni sehemu ya utukufu, sehemu ya chini ni sehemu ya majaribu ama shida ama jehanamu. Lakini ukweli kabisa ni kwamba kama unapaa juu tu, unapaa juu ya anga katika ndoto, jua mambo yako si mabaya, zidi tu kuomba ili hayo maono yatimie. Kwa sababu gani? Kuna mambo mengine unaweza onyeshwa unapaa, lakini kumbe bado wakati wake, na shetani akaingilia katikati akaharibu. Kwa hiyo ukijiona unapaa, ongeza maombi, ongeza kufunga, ongeza kumtumikia Mungu na ujitolee kwa mema, ndiyo hiyo ndoto itimie. Mtu wa pili ambaye alipaa ni Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 2:11 mpaka 13. Huyu ni Eliya. Eliya alipaa na akaachia Elisha nguo yake. Eliya kupaa, lile gari la moto lilikuja, Eliya akapaa akaenda na akaenda na Mungu kwa utukufu. Kwa hiyo kupaa kwa Eliya ni utukufu, alikuwa anapanda utukufu kwa sababu ya kazi njema ya unabii aliyokuwa amefanya. Sasa Mungu anamuinua katika viwango. Nawe ukiota unapaa, jua kuna matumaini makubwa ya kuinuliwa katika ngazi za utumishi, katika maisha na mambo yale unayotenda duniani. Yaani utukufu wa Mungu unakulenga, na ukitimia kwa sababu ya kuomba kwako, hilo jambo litatimia na utainuliwa katika viwango. Ni watumishi wengi tu wameonyeshwa wakipaa na katika huduma zao wakainuka.
Katika kazi wanazofanya wakainuka, katika maisha wakainuka, kwa sababu ni Mungu anakuinua na huwa anakuletea ujumbe mapema ya kwamba mwanangu, kwa kunitumikia kwako nitakuinua. Ndio maana unaona unapaa. Aliyenyakuliwa Eliya alienda na Mungu na akapewa maisha ya milele, yaani alitukuzwa. Kupaa ni kutukuka ama kutukuzwa. Wacha niende kwa andiko lingine. Ukiangalia Luka pale 24:50, Luka 24:50, hapa ni Yesu Kristo mwenyewe anapaa. Yesu anachukuliwa mbinguni. Yesu anaenda katika mawingu. Ni Yesu anapaa baada ya kutimiza kazi yake. Anasema yote nimemaliza, nimemaliza unabii, nimemaliza torati, sasa ninatukuzwa. Anatoka duniani, anatukuzwa, anapaa, watu wakimuona akipaa. Kule kupaa kwake ni kutukuzwa ili awe roho, sasa aje kwetu katika roho kwa utukufu mwingine mpya. Kwa hiyo hata wewe nao ukiota unapaa, jua ya kwamba kuna kitu fulani Mungu anataka kuwekeza ndani yako na anakuonyesha ya kwamba ujue kwamba wewe unaenda kutukuka na kutukuzwa na Kristo. Sasa nitasoma kitabu kimoja kinachoashiria kwamba Kristo alipaa na alitukuzwa. Nitasoma Timotheo wa kwanza 3:16 inasema hivi: na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Akachukuliwa juu. Yesu huyu ndiye Mungu aliyekuja.